Karibu tena katika somo la leo, na mimi ni Dr. Nature. Tutajifunza kuhusu vyakula bora kabisa kwa ajili ya afya ya ubongo. Ndugu yangu, wewe ni kile ambacho unakula. Mwili wako ulivyo hivyo ni kwa sababu ya kile ambacho unakula kila siku. Kwa hiyo hata namna ambavyo ubongo wako unafanya kazi, wakati mwingine unakuwa kwamba ubongo unakuwa hauwezi kufanya kazi vizuri, unakuwa unasahau sahau, ubongo hauwezi ukaconcentrate kwenye kitu kimoja, unakuwa haujatulia katika akili kwa sababu tu ya kile ambacho unakula kila siku. Leo nimekuletea vitu ambavyo au vyakula ambavyo ukila na kuhakikisha kwamba seli za ubongo zitakuwa sharp na ubongo wako utakuwa active sana kufanya kazi zake vizuri kabisa. Lakini kabla tujaendelea, hebu subscribe kwenye channel yetu kwa sababu tunajifunza vitu vingi sana vya afya, sitamani uvikose. Kwa hiyo jaribu kubonyeza kitufe cha subscription hapo chini ili tuweze kuwa pamoja katika channel yetu ya Nature Care. Na mimi Dr. Nature sana, karibu moja kwa moja. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kutumia kwa ajili ya afya ya ubongo wako ni vitu vinaitwa jozi au walnuts kwa Kiingereza, kama jozi unaweza kuchanganya kwa Kiswahili. Katika jozi kuna omega fatty acid aina tatu ambazo zina uwezo wa kulinda mwili wake. Jozi zinaonekana kama hivi, na hizo omega 3 fatty acid ambazo ninazizungumzia hapa kuna oleic, linoleic pamoja na linolenic. Hizi ni aina za fatty acid, yani vitu ambavyo vinaunda mafuta ya hizi jozi ambazo yana uwezo mkubwa sana ya kuweza kulinda ubongo wako dhidi ya uharibifu. Kwa hiyo ubongo wako unakuwa katika hali ya usalama zaidi. Lakini kuna vyakula vingine kama njegere ambazo mara nyingi watu wengi wanakuwa hawazitumii. Watu wengi ukiangalia population kubwa wanatumia maharage, lakini njegere ni kitu ambacho kina faida kubwa sana, kwa sababu katika njegere kuna madini ya magnesium kwa wingi sana, ambayo madini ya magnesium ni muhimu sana katika kuimarisha vipokea taarifa katika seli za ubongo. Kwa hiyo njegere ni muhimu sana. Kama unapata shida kujua njegere ni nini, zinaitwa chickpeas kwa lugha ya Kiingereza, inaweza kukusaidia pia kuweza kujua njegere ni kitu gani. Kitu cha tatu ambacho unaweza ukatumia ni mafuta ya zeituni, yani olive oil. Kulingana na tafiti iliyofanywa mwaka 2010 ulionyesha kwamba kwanza kwenye olive oil kuna monounsaturated fat, yani aina fulani ya mafuta ambayo yana umuhimu sana na yana uwezo wa kuhakikisha mtu anaimarisha uwezo wake wa kukumbuka, lakini pia mtu anakuwa na uwezo mkubwa wa kiakili. Haya ni mafuta ya zeituni. Kwa hiyo mafuta ya zeituni unaweza ukayatumia katika kupikia, unaweza ukatumia katika kutengenezea salad. Utapata manufaa mengi sana kwa kutumia mafuta ya zeituni. Kwa kawaida yana gharama ukilinganisha mafuta mengine, na gharama yake imeonekana ni kwa sababu ya faida kubwa ambayo ipo ndani ya mafuta ya zaituni. Kitu kingine ni parachichi. Parachichi ama avocado kwa lugha ambayo imezoeleka ya Kiingereza. Na kwa kawaida avocado kama ilivyo mafuta ya olive, yana ile fat ambayo ni nzuri, yani yale mafuta ambayo ni mazuri ambayo wanaita monounsaturated fat, ambayo yana uwezo mkubwa wa kupunguza shinikizo la juu la damu, yani pressure. Kwa hiyo yanapokuwa yamepunguza hiyo shinikizo la juu la damu, manake damu itaweza kufika kwenye ubongo kwa kiwango ambacho kinatakiwa, yani haitafika kwa wingi sana kiasi cha kuharibu ile mishipa ya ubongo kwa watu ambao wana shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo mafuta avocado ama parachichi ni muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba angalau kwa siku unapata parachichi moja mawili, itakusaidia sana kuweza kuboresha. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukatumia mafuta ya parachichi. Mafuta ya parachichi kama mafuta ya parachichi pia inaweza ikakuletea faida kubwa sana. Yanapatikana katika sehemu mbalimbali, unaweza ukatafuta hapo kulingana na maeneo ulipo ukapata bidhaa hizi ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya ubongo wako. Kuna kitu kingine ambacho ni cha tano, wanaziita berry za blue au berry ya blue, kwa Kiingereza ni blueberries. Hizi kulingana na tafiti zinaonyesha kwamba zina uwezo mkubwa wa kulinda ubongo dhidi ya matatizo hasa ya kusahau, yani dementia pamoja na Alzheimer. Hasa ni matatizo ambayo yanawapata wale ambao wanakuwa na umri mkubwa, wanakuwa na matatizo makubwa ya kusahau, lakini wanapokuwa wakitumia hizi blueberries zinawasaidia sana kuweza kuepuka haya matatizo. Kwa Kwa kawaida kwa siku unaweza ukatumia kikombe kimoja cha blueberries, kwa maana ya kwamba utaisaga, utapata kikombe kimoja na kutumia kila siku kwa ajili ya matokeo mazuri. Kuna vitu vingine ambavyo sitavielezea katika video hii kwa undani, ambavyo pia vinaweza ukavitumia katika kusaidia ubongo wako kuwa na uwezo mkubwa, kurudisha kumbukumbu zako, lakini pia ukaweza kuwa na akili nyingi. Ni vizuri hasa kwa wazazi kuzingatia swala hili ili angalau kuwasaidia hata watoto wao wanapokuwa katika masomo yao. Vyakula vingine ni kama tini au zinaitwa beetroot, unaweza ukazipata sehemu mbalimbali. Kuna supu ya mifupa. Supu ya mifupa ni muhimu sana kwa sababu ni maalum sana katika kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Lakini pia kwa wale watu ambao wanakuwa na allergy ya chakula, kwa mfano watu wengine hawawezi kula nyama, supu ya mifupa imeonekana kuwasaidia sana. Lakini mfumo wa chakula unapokuwa umeimarika pia inahakikisha kwamba virutubisho vingi vinakuwa vinasharabiwa kwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia. Supu ya mifupa ni kitu ambacho ni rahisi kutengeneza, unaweza kutengeneza nyumbani kwako. Kuna vingine kama broccoli, kuna figili au celery kwa lugha ya Kiingereza, mafuta ya nazi, chocolate nyeusi, viini vya yai, mboga za majani za kijani, lakini pia kuna vingine kama binzari manjano na vyakula vingine ambavyo labda huenda sijavitaja hapa, lakini ni muhimu sana pia. Kuna namna ambavyo unaweza ukatumia vyakula hivi. Sio kila kitu unaweza ukatumia kama unavyopenda. Lazima upate maelekezo, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo labda haviruhusiwi kwa baadhi ya watu. Kwa mfano wamama wajawazito, kuna baadhi ya vyakula au baadhi ya vitu ambavyo hawashauriwi kuvitumia. Kwa hiyo hakikisha kwamba una uhakika na kitu ambacho unakifanya, lakini kama unapata kitu chochote ambacho kinakutia wasiwasi, ni vizuri ukawasiliana na wataalamu wa afya ili wakaweze kukusaidia. Ni vizuri sana kutafuta taarifa ambayo ni ipo kisayansi, usije ukapata madhara. Na ikiwa unapata shida yoyote, labda kupata baadhi ya virutubisho au unapata shida kupata baadhi ya vyakula ambavyo unadhani ni ungevitumia katika afya yako katika eneo ambalo unaishi, unaweza ukawasiliana na sisi Nature Care hapa, tunaweza tukakusaidia kupata virutubisho hivyo kulingana na namna ambavyo tunaweza kukuhudumia. Karibu sana, tunatamani sana kusikia kutoka kwako, na kama una swali labda ungetamani kutuuliza, uliza. Je, ungependa kufahamu kitu gani zaidi? Uliza katika sehemu ya comment, alafu tutakujibu na tutafurahi sana kuweza kushirikiana na wewe. Lakini usisahau kusubscribe pia ili tuweze kuwa pamoja katika channel yetu ya Nature Care ambapo tunajifunza afya kwa undani zaidi na katika namna ambayo imebase katika science. Karibu sana, na mimi ni Dr. Nature na kutakia kila laheri.